Inafanya kila kitu nakaa hard.
Okay.
So Rimi unanifanyia favor, lakini at least upstairs niko na kitu.
Yeah, hata huwa nakufanyia favor, kumbe hata unajua nakufanyia favor.
Utaniambia hivyo, umesikia? Utaniambia hivyo. Usinibo. Una expect ni react, si ndio? Una expect nisikie vibaya. My guy, sitasikia vibaya juu yako, sawa? Na sita simp pia.
Okay.
Unakaa peke yako?
Kwa sahii bibi yangu ako home.
Okay.
Yeah.
So wewe unakaa huko mtaa. Huko ndo mtaa?
Vile ndo mtaa yangu.
Oh, huko Paipu.
Sasa unaongea ni kama mtu hana brain.
Wewe uko nayo?
Yeah, si ndio?
Wewe uko na brain?
At least
How sure are you?
So hello hello guys manze, again your guy Ronny KTV hapa manze. Nimekuja sasa tumepatana na Lavenda ama Laventa.
Lavenda. Eh, Lavenda nda.
Lavenda. Wa Lavenda. Oh yeah. Unajua mi ni Mkisii. So nda na dha inakwanga kama inatoshana. Bado mi ni Mkisii mkale.
Oh, iko tu best.
Yeah, so habari yako Lave?
Yeah, I'm good.
Yeah, how's your man?
I'm good.
Yeah, undo anaitwa ulikuwa, oh sorry, unaitwa nani kaka?
Me, John.
Don. Ah, John. Ah, John. John nani? Alikuwa anaitwa John nani?
Nikwambie mimi siwezi okay, nikwambie siwezi kupea information yote sababu huyu msee ako kinda weird.
Yeah. Okay, I understand. Aba umeshindaje kaka?
Mimi niko poa.
Yeah, unajua hapa tumekuwa na Lavenda lately, tulikuwa tunaongeongea tukijuana na Lavenda hapa na pale kidogo kidogo, akasema ako na mtu mali and that's why tumekuita hapa ukuje utupee opinion yako about Lavenda and vile mmekuwa mkiendelea, una get?
Mhm.
Yeah, so Lavenda, ulisema John Ray ni mtu wako umekakaa sana, like sio sana actually. How long have you been together though?
Around 4 months.
4 months. So si tumekaa sana, ni ile tu mko in and off ama ilikuwaje?
Tuko on and off. Okay, mi pande yangu naweza sema tuko on and off.
Yeah.
Like I'm not enjoying anything in this relationship.
Oh, like mko tu.
Eh,
Ni ile tu mko tu, hata uelewi kama ni relationship ama ni mabeshte ama ni nini.
sijui kama ni tuko tu moyo ni ile hujui, amjui if you are dating like
Mnajipata tu mnaitana love hapo after 2 weeks ama one month.
hata 2 weeks zingine ni hata one, hata tunaweza gonga mwezi kama tujaongea.
Yeah. And okay, John. Lavenda na complain hapa anasema mmekuwa mkidate pamoja for a quite long time, 4 months saizi, na wao umpe time. Kwani shida iko wapi kaka?
Ah, ni mimi vile najua sijawahi kuwa encourage na yeye sana juu because I have a wife and I can't concentrate with someone else.
Yeah, okay.
You know, do you know that? Then kukuwa na watu wawili, hauwezi endesha gari mbili in the same time.
Okay.
Yeah.
So si at first ungekuja umwambie Lavenda uko na information ya John akiwa na bibi yake na amesema kuna familia actually ako na bibi, sijui kama ako na watoto. Uko na watoto?
Yeah, I have one child.
Au kuna mtu mmoja? Okay. So uko na information ati John Ray ako na mtoto na familia.
Information gani? Mimi hata nimeisikia saa hii. Sijui kitu kaa hiyo.
Okay. So like mmekuwa hamjakuwa open to one another so much.
Okay, pande yangu naweza kuambia like this, and the moment we started dating, nilianza nilimweka wazi.
Yeah. Okay.
Leo naambianga msee kuko hivi na hivi.
Okay.
Sasa yeye pande yake ndo na feeling like information juu like kidogo anakupea information, the next minute anajicontradict, so sijua gani ni gani.
Okay. So like ulimpendianga nini John juu sasa saizi inanipeleka hapo hivo at the point of ulikuja kumjuaje John alafu bado ukakuja kumpenda aje? Unajua sasa uliniambia mnampenda sana alafu hamjakuwa in good terms sana but unampenda.
I was like through a mutual friends, naweza sema tu hivyo.
As mutual best yako alikuintroduce ama mlipatana?
Okay, like ile vile mnaweza kuwa mmetulia, sasa unapata beshte yangu pia ni beshte yake.
Oh, best yako ni best yake. Hii information best yake ni best yako mwenye aliwalink mkajuana.
Yeah.
Okay, so John, najua hapa hivi inanishangaza bana, like huyu msupa amesema Lavenda actually amesema anakupenda sana, hujai mwambia hizi information zako, kuna familia nini nini. Kwani mbona hujai mwambia?
So unajua if you want a peace of mind, you can't tell someone the truth. You must lie.
Okay.
Lazima udanganye kidogo, yeah.
Mbona danganyana? Kwani kwanza kudanganyana mlale na yeye umtoroke ama ilikuwa nini?
Sio hivyo. Me I'm not after sex.
Eh, okay.
Yeah. I'm just
So what was it all about? Sasa after umemjua unamwambia tu ushampenda pia wewe nini nini, later umpay attention vile alikuwa anatarajia attention yake.
okay. Mi sikuwahi jua kama ananitaka juu mi unajua mi alikuwa kama beshte, unaona?
Okay.
Yeah.
Basi sasa si alisema mlianza kama mmeanza kupenda napendana mnaongeleshana ongeleshana mapenzi nini nini. Tena like wewe ulikuwa unaona kama yeye ni best yako mkiongelea mapenzi.
Mi nilikuwa najua labda ni jokes zake. Mi sikuwa najua kama ako serious. Yeah.
Oh, sorry. Like alisema ilikuwa jokes mkipendananga, kwani like wewe ulikuja ukakuwa serious kwake bila kujua.
Yo. Wewe unaweza amka tu anze kujoke na mse about mapenzi.
Wala, yeah, it's yeah, sure.
Kuna vitu zingine zinakaa huko. So ni yeye kama out clean atuambie venye kuko. Hiyo jokes ni yeye anasema, mimi sijenyewe.
Yeah.
Unaweza kuwa committed na unajua kuna mchezo.
Hawezi,
Ndo mimi nikuwe committed kwa mse, tayari huyo mse amenipea reasons to be committed kwake.
yeah. Okay.
So me what I think maybe analenga tu story, like hataki kuambia the exact reason maybe.
So the exact reason I guess maybe ni juu alikuwa na mtoto ako na familia ama nini.
Hakuna like, hata kama ako nayo sikatai.
Yeah, okay.
Mse okay, kuongea ukweli na ina cost mtu nini?
Yeah.
So
Okay, yeah. Alisema ati aliona kwanza at first like anaweza hii mapenzi yenyu hakuwa anataka akwambie real, alikuwa anataka kutumia lies kidogo kidogo akupate.
na hapo ndo mahali wasee huharibu juu relationship umeanza na uongo haiwezi enda mbali.
Eh, eh. So angekuja tu clean.
Eh, so okay, unajua kama sasa unapenda mse, unapendanga mse na ukweli yake.
Clean one on one on one. Kabisa.
Okay, ni for example mjue nijue wewe ni mwizi na imeenda hapo mimi naye nakupenda, si ndio?
Aha. Yeah, unamwelewa
Okay, hata utaniambia bidhaa baby ndo kazi nafanya. Mimi since nimejua ukweli, sasa nitakutupa.
kabisa.
Mimi nitakaa chini nikwambie okay, hata kama huwezi change but we will work on.
When changing, yeah.
Imagine the moment relationship imeanza na uongo, itaisha na uongo.
Eh,
Okay, hiyo ni si hakuna mahali hata itaenda mbali. Yaani hakuna trust hapo hivyo.
juu hamtrustiana, yeah.
So hizi excuses zake ni, let me say, lame excuse.
Na yeah, ni lame, yeah. So John, wa Laventa anasema hapa wewe ulimwambia unampenda ile ya ukweli, saizi unasema ulikuwa jokes. Alafu kwanza wewe John unafanya kazi gani?
Okay, mimi niseme mi ni chef.
Aha.
Yeah, I'm a chef. Then it's just like that.
Au unafanya kazi kama chef?
Yeah.
So like so anafanya chefing. Ushaijua hiyo story? Eh?
I can't say juu unaona me I can't really tell who I'm dating.
Hamjaongea sana that far.
Okay.
Eh.
Maybe kitu mimi najua si yenye wewe unajua, si unaona, si yenye mimi kumbe najua venye aliniambia.
Oh, so on your side alikwambia unafanya kazi gani?
Pia pande yangu najua si wote tuna struggle tu na maisha, we just try.
Oh, alikuwa amesema hivyo? Okay, so Mr. John, najua kusema kitu ya ukweli ni poa kumwambia mtu wako. Sema ukweli, like mbona hukumwambia uko na familia nini nini? What was the ilikuwa shida gani like haujai mpea time yake Laventa feel vizuri ako na mtu kabisa.
Okay, unajua mi sikuwa najua kama anaweza kubali to date na yeye juu mi sijai kuwa serious
Okay. Ehe. Mbona hujai kuwa serious kwake na alikuja akakupatia affectionate love?
juu sijawahi taka kumdate. Yeah.
Ehe, mbona hujaitaka kumdate ile serious?
Juu vile ako unajua ukitembea na yeye kwa mabeshte, unaona mabeshte watasema nini, unaona.
Okay. So like unaogopa mabeshte juu yake.
Yeah.
Mbona uogope hivyo man? Hufai kukua hivyo ba.
Sasa unajua
Yeah.
kuna venye then hata mabeshte wakijua then waende waambie wife, unaona itakuwa ngori sana na mi sitaki.
Saa wewe ulikuwa unatumia the other side ya mabeshte like kama family things kwake umfeelishe like haujai mpea affectionate love, ulikuwa unaogopa in short.
Yeah.
Mbona unaogopa Laventa? Nasikia hii story like alisema alikuwa anaogopa like akuwe so much into you cause ya mabeshte nini nini.
Acha nikwambie, huyu mtu ni kutupima anatupima akili.
Yeah. Okay.
Unajua uko na wife. Mbona uende ukatie demu mwingine?
Okay. Okay.
Mbona okay, wewe uko na bibi.
Okay.
Mbona unitake?
Kabisa.
Kwani bibi yako hakutoshelezi?
Yeah.
Pande ya mabeshte? Okay, hapo kwa mabeshte inaweza kuwa na ina make sense lakini kwa yenye hutaki mabeshte wako, meaning akaa hataki mabeshte zake waende waambie wife, meaning ni amekuwa akifanya ana introduce maybe side chick kwa mabeshte.
Eh. Eh.
So hapo ni tuseme maybe anajicontradict ako zile za mabeshte watajua ni nani nani ajui.
Eh. Ah, wajui, wanajua wife hawajui side chick.
Or like hata maybe hata kama anajua wife but ako na maside chicks kadhaa.
Okay, that's why.
So that's why.
Hajaita kama beshte wako wajue hiyo story.
Unajua okay, and I'm trying to imagine.
Yeah.
So you a married man, unatoa wapi nguvu kwanza kudanganya? Like yo, mbona unacheza na feelings za msee as if ni ball, unaweza balance tu venye unataka.
Yeah, sure. Kabisa. Ngoja kwanza. Na mnakaa na bibi yako ama unakaa peke yako?
Kwa sahii bibi yangu ako home.
Okay.
Yeah.
So wewe unakaa huko mtaa solo peke yako?
Yeah.
Okay, basi sasa ungemwambia Laventa at least asifeel hii kitu kama ni yeye peke yake anafanya anakupenda na wewe hujaimpenda. Ushaimpenda ama ulikuwa unampenda ama hujaimpenda kabisa?
Mi sijawahi mpenda.
So mbona uko hivyo? Mbona hujaimpenda actually na wewe ulikuja ukamkatia first of all juu beshte yako, beshte yake?
Okay, mi beshte yake ndiye aliniintroduce kwake.
Okay.
Juu beshte yake tumesoma na yeye, tumekaa na yeye, yeah.
Okay. Okay.
Beshte yake ndiye aliniintroduce kwake, hata yeye ndiye alinipea namba yake.
Ehe.
Yeah, sasa tukakuwa tunaongea ongea, tunaongea ongea, yeah, ikakuwa hivyo.
Unajua alikuwa na complain anasema hujaimpeleka kwako. What's the problem? Hujaimpeleka kwako mbona?
Sasa si unajua kwangu,
Okay.
hata okay, mimi sina kwangu. Let me say that, sina kwangu.
Okay. So unakaa wapi actually sasa hivi?
Okay, I'm just staying with my friend. Yeah.
Okay.
Sasa I can't take someone kwa nyumba ya beshte yangu.
Yeah.
Yeah.
Okay, Laventa. There's a reason here which came arose. Amesema like hakuwa anataka kupeleka kwake juu anakaa na rafiki yake. Ashai kukwambia anakaa rafiki yake ama anakaa peke yake?
Ndio sasa
Na bado amesema bibi yake ako ushago. Unaweza amini hivyo?
ah,
Alafu yeye anakaa na beshte yake, anakaa solo.
okay, maybe nikuulize where do you, okay, hizo stories zote nakupea, do you trust the story?
I'm not sure cause simjui sana Mrs.
Okay, from the way ana explain, do you think ako like ako that open?
Mr. John. Okay. Hayuko open sana, anaogopa kusema what's really the matter between you and her.
So it's either it's okay, anapeleka je bibi ushago ndio sasa yabaki huko akitafuta si wasina wadogo wadogo.
Okay, I see.
Mnishaje na rafiki ai, it's not adding up. Hadi nimeshindwa cha kusema.
Kabisa. Yeah, sure. So like uko na feeling gani kwake about this story? Juu sasa mimi naweza feel ni kama hakupendi ama mimi na feel aje? How do you feel?
Like it's like we're forcing. Everything about the love thing, it's tuna force currently. That's what I can say for napo like hakuna transparency.
Okay.
So like okay, in short what I'm trying to mean ni the whole explanation yenye amekuambia tangu tukae hapa almost 10 minutes.
Yeah. Okay. Okay.
Ni, let me excuse, in short hata zina bore. Hata I'm sure kupelekea tu msee random asikize hii story, it's boring.
Okay.
Sasa inabona nini?
Yeah, so ni
Inabona nini sasa?
sasa tunaongea ni kama mtu ana brain.
Wewe uko nayo?
Yeah, si ndio?
Wewe uko na brain?
At least huwezi jua.
How sure are you? Ah, okay.
Hawezi jua, at least nimekushinda.
Sawa, sasa nini mlikuwa mnaniitia nini hapa?
Yaani wewe ongea kama unaongea, tutasumbuana. Hata mimi mwenyewe unaniwestia time. Sasa ni uongee uniambie.
Wewe ndio unaniwestia time zangu hapa.
The fact that you had a wife,
Juu sahi ningekuwa natafuta pesa, wewe uko hapo umeniita hapa.
pesa ushaanza kutafuta from January mpaka sasa, hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi?
Uko nayo? Sasa kwa unataka nikuoneshe?
Eh, hakuna. Hakuna kitu kaa hiyo. Nothing.
Okay, sasa wewe unasema aje?
Sure, hebu sikia swali ananiuliza.
Nashangaa hata ndo nashangaa what's
Unauliza swali gani? Wewe ndio unafaa kuwa unaongea.
Sasa si ndio lazima nikuulize unasema aje sasa?
Eh?
Wewe ndio unataka uniambie na umeamua aje?
Naamua aje kuhusu nini?
Mi siwezi date dem kama wewe.
Na sasa unaambia nani hivyo?
Wewe ndio naambia. Wewe ndio naambia.
Unaweza jiwekea hiyo story by the way, me I'm not in the mood.
Sawa basi mi hata mi nakuanga nimechoka na wewe. Hata
Kwa mimi ndo hata mimi nakutolerate.
okay, hakuna shida basi.
Wewe mwenyewe peke yake you're not even straightforward. Wacha nikwambie the fact that unaongea kama mtoto, una reason kama mtoto, kwanza inafanya kila kitu inakaa hard.
Na wewe? Okay.
So Rimi unanifanyia favor lakini at least upstairs niko na kitu.
Yeah, hata huwa nakufanyia favor kumbe hata unajua nakufanyia favor.
Utaniambia hivyo, umesikia? Utaniambia hivyo. Usinibo. Una expect ni react, si ndio? Una expect nisikie vibaya. My guy, sitasikia vibaya juu yako, sawa? Na sita simp pia.
Okay. Hakuna shida.
Okay.
Sawa.
So mnaamua aje, like bado mnaendelea kupendana?
Si mna no.
Juu sasa mimi ni kama nimeanza kufikiri ni kama mimi nimekuja kuharibu maneno.
Ni no. Hakuna okay, hakuna kuharibu na haribu. At least kuna that ngoja.
Ukweli wa mambo tumekuja kujua, yeah.
Yeah, that ukweli. Dating up from January to sahi, in short almost 5 months, nothing meaningful imekuja kwa hiyo, hakuna.
Okay, yeah.
Hata tunaweza sema yenyewe nikwambie by the way iko hivi Ronny nilifanyiwa hivi.
Okay.
In short hakuna, ni ile tu mapenzi ya si.
Yeah, siri alafu yeah.
Yeye mwenyewe akitaka favor, yeye mwenyewe akitaka yote anataka favor ndio anajuanga kuitwa babe. On a normal day siwezi itwa hiyo babe, siwezi.
Eh, eh.
Kabisa.
Ananitanga babe akitaka favor.
Okay, wewe ushainisaidia na nini?
Juu hizo pesa nakutumianga unaonanga natoa wapi?
Wewe ushainisaidia na nini? Kuna pesa yenye ushainitumia?
Hizo pesa yako nakufanya nini kama si kubet? Hutanisumbua hadi wewe akili. At least mimi nimekusaidia.
Okay, ni sawa.
So
Wewe unafanya gambling na pesa unaomba mama hapa.
akona mashida nyingi hata kunishinda mimi.
Sasa si mi
In my condition at least. Hata kama I'm not that stable at least. Yeah.
Sorry.
okay, ni sawa basi kama umeamua hivyo. Mi hata mi sinakufanyianga tu favor ukudate juu
Gani hizo? Kukudate.
kudate mi nakufanyianga tu favor.
Imagine mse tu normal hata kisikia mwenye anapita tu hapa akisikia ufala unaongea, trust you me. So sijui niseme ni ufala unaongea.
Okay, okay, ni sawa.
Imagine Ronny, sitakaa hapa chini tolerate. Okay, sitakaa hapa chini kusikiza ufala huyu jamaa ananiambia.
Eh.
Mi expect afikirie kama miaka yake. Sasa sikia anafikiri reason ka ana reason ka kitoto kia class 5. Sasa unaona?
Mm.
So it's like I'm being mimi ndo mama Zuahari, mimi ndo in short, mimi ndo namuweka.
Kabisa, sorry.
Okay, ni sawa. Ushainilipia rent ndio uongee hivyo?
Cheki, unauza nani swali ufala, unaishi na best yako, meaning you can't even afford your rent. At least mimi hayo hutaniuliza swali ufala.
Okay, ni sawa basi. Na hata sijui hata nini ulikuwa umeniitia hapa. Hmm?
What do una expect nikwambie aje? So una expect mimi sasa, mimi Lavender, nianze kubeg, nianze kukusimpia, "Oh babe, please usiende." Cheki, unaweza kanyaga kubwa kubwa ukitaka. Ronny, in short, let's say sijaenjoy anything up in this relationship, sawa?
Yeah. Sorry. Yeah.
Sijaenjoy anything. So it's like mimi ndo nimekuwa nikitonga aje? Mimi ndo nimekuwa prisoner.
Okay.
Sasa unaona, acha tu aende, at least ni gain myself.
Yeah.
Yeah.
Wewe unafikiria aje about his story?
Hiyo haina shida, ni sawa basi kama ameamua hivyo. Mi sina shida.
Love.
Yeah.
Namwambia aje final words juu. Ni kama nimewa break na mimi sikuwa na expect hivyo.
No, hakuna kitu in short hata hakuna I think I'm supposed to be congratulating you for helping me know who the kind of man I'm dating.
Sure, yeah.
Yeah. Me, I'm good. Naweza fanya vile nataka.
Okay.
Pande yangu I think I'm free. Let me go and start my life. Man, for 5 months nothing. Uongo, uongo, uongo.
Eh.
At first, babe, niko na kwangu.
Mm.
Sasa hivi usikia bibi yako ushago anaishi na beshte.
Yeah.
Hey, Omera. Ni ngumu.
Okay, ni sawa. Mi naishi na best yangu juu mi namtrust because
Sasa unaona meaning hata unaogopa majukumu. Kwenda tu kutafuta nyumba tu hata 3K uishi.
Eh,
Mpaka tu no.
hata kasingle ya mabati ama ya hata ya blocks ya mbao.
Hata okay. Mchana kati ukiwa hii mchana kati ukiwa na 25 unaweza pata nyumba.
Eh.
So wewe kwenda kana Omera sijui.
Na nyumba unajilipia ama unalipiwa?
tunalipa.
Au mnalipa pamoja?
Eh?
Mnalipa pamoja.
Hata in short anything concerning him siwezi buy. I guess huyo mse ni liar, ni muongo tu naturally. So I can't buy the story.
Okay.
Yeah.
So unasema aje na so uko unataka kumwasha ama mwashana ama imekuwaje?
Okay, si kama ni kuachana, acha tu tuachane juu sasa hakuna kitu yenye tunasaidiana ya maana.
Mm. Okay.
Amesemaje?
Amesema hakuna kitu mnasaidiana hata ameboeka na wewe tu.
Eh, mimi nilikuwa nishakwambia jana in short hata in short nilikuwa single kwanza from kitambo. Ni sasa sikuwa nimepata ntongo aje, sikuwa nimepata hiyo ntongo aje. The go ahead. Sasa at least nishajua.
Oh yeah, ujue ukweli wa mambo kama unaweza enda ama bado huwezi ukaenda.
Eh. Eh.
Yeah, hiyo ni sawa basi.
Eh?
The fact that ameng'ang'ana, "Oh babe, babe." So unaona at least sasa tumejua mse tunaongea.
Okay, yeah.
Mse akodi na nguvu ya kuniambia ati nakufanyia favor. Ah, ana expect aniambie hivyo sasa nisikie vibaya.
Eh, okay. That's too bad.
I can't, haezi, because siwezi feel vibaya.
That's too bad. Mm. So it's over ama what is your go ahead, Mr. John?
Yeah, this is over because juu sasa mi naona hiyo ni kama tumeachana sasa juu sasa hapo sina mtu, mi najua niko na bibi yangu peke yake, unaona? Mimi sina mtu mwingine. Yeah.
So alikuwa side chick.
Mimi si mi hakuwa mtu wangu, hakuwa demu yangu. Yeah.
Okay. Na yeye vile alikuwa anakupenda na kutrust manze, alikuwa anasema wewe ni mtu wake nini nini, saizi unasema sio mtu wako tena.
Mimi hiyo ni mambo yake, hiyo mimi sijui.
Okay.
Juu hata kwa simu yangu sinanga namba yake.
Eh, naongeanga na nini sasa?
Yeah. Hiyo anakuanga tu akinipigia ndo napata namba yake. Asiponipigia sina.
Haujamsave namba yake?
Ah, sijasave.
Nasikia hajai save namba yako. This is so bad, bro.
Trust me, the guy anaongea.